Mwingine anauliza anasema, katika mwezi huu wa Shaabani katika tarehe 13, 14, 15 ya masiku meupe tukifunga tunanuia vipi? Unanuia unavyotaka mwenyewe. Unataka unanuia bedha? Utanuia bedha kama unafunga bedha. Unanuia Shabani, unafunga Shabani, utafunga Shabani. Hunuii nia mbili. Chagua mwenyewe unachokitaka unuie. Kama mimi nafunga mwezi wa sunna Shabani, utafunga sunna Shabani. Kama wewe unanuia bedha, utafunga bedha. Basi. Mefahamiana eh? Lakini mimi tu kwa fikra yangu, fikra tu kwamba ikiwa mtu ana kawaida kwamba afunge, anafunga bedha hempiti, basi bora anuie Shabani asifungue bedha, kwa sababu ile funga yake ya Shabani ya bedha, madamu ndio kawaida yake, Mungu anampa tu ile, itakuwa kapata mbili, kapata kufunga Shabani na kule kapata, kwa sababu lau ilikuwa Shabani angefunga ile, Mungu anajua hicho. Kwa hivyo tunatarajia na kwamba kule atapata chochote, atapata mara mbili. Lakini kama ni saumu ifungwe saumu gani, yani uifunge, utanuia saumu moja utakao utaka mwenyewe. Umefahamiana eh? Kama mwenyewe unataka Shabani utafunga utanuia Shabani, unataka bedha utanuia bedha. Lakini kama nilivyosema kwa fikra yangu sijaona kauli ya maulama, lakini fikra yangu tu kwamba mtu ambaye kwamba kawaida yake anafunga bedha haimpiti, basi mwezi huu wa Shabani bora afunge Shabani, kwa sababu ile sunna bedha madamu hakuifunga, hakuiacha kwa uzembe au kwa kukusudia, ni kwamba kitu kimetokea kitu kingine, basi ile itakuwa thawabu zake zipo. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.